Bwana Yesu asifiwe. Amen. Atukuzwe Mungu Baba muumba mbingu na nchi, na kwa wema wake na fadhili zake kuu ambazo ametupa siku zote. Kwa ndani ya Radio Fortune Africa, redio yake inaikua kwa kasi sana duniani. Wema wake Mungu na fadhili zake zimekuwa nasi. Tunashukuru sana kuwa na tena siku ya Jumapili ya tarehe 16 ndani ya mwezi wa 3 mwaka wa 2025. Neema inatosha na Baba amebaki mwaminifu. Tazama jinsi Mungu ametupigania. Ni kwa neema tu, maana umbali huu tumefika ni yeye. Mungu wetu ametusaidia. Wakati tungebaki njiani, amebaki mwaminifu, ameitetea na kuilinda jamii zetu. Asante. Ni kwa neema tu Jumapili nzuri kabisa. Naamini popote ulipo uko na siku bora tena ya kupendeza. Siku yako ni ya dhamana sana. Na Mungu amekulinda, amekusaidia, amekuhifadhi ili siku yako ikazidi kuwa ya neema tena ya kuinuliwa. Akulinde sana dadi, akuhifadhi na zaidi ya yote akupiganie. Uwepo wake Mungu usikuache. Mungu akulinde na kuhifadhi na akupe kibali. Katika vitu unavyovifanya vyote ukutane na baraka za Mungu, na Mungu Baba akufanye chombo chenye sifa na utukufu. Siku zote Bwana akulinde na akubariki. Siku zote kumbuka Mungu yupo pamoja na wewe, na hakuna jambo litakalomshinda atakaposimama na wewe. Nataka tulipokee neno, lakini kabla ya kulipokea neno, nasema asanteni kwa wote ambao wanasimama nasi kwa maombi, na hasa sana wote ambao wanasimama nasi kifedha, kutufanya kusalia hewani daima na hata kupata uwezo wa kununua mtambo wa nguvu transmitter itakayetusaidia kupeperusha matangazo yetu kwa njia ya FM. Tuna maono na ndoto na tunaamini itatimia, na Mungu akutende mema kabisa. Till namba yetu ni 4561 468, 4561 468. Popote ulipo unaweza tumia nambari hiyo ili ukatuma ulichonacho na unatufanya kuwa baraka sana. Asante na usichoke. Siku zote Mungu akuinue, kuhifadhi na kutende mema. Zaidi ya yote, unapotaka kupenyeza na kufika katika redio yetu Radio Fortune Africa, tumia link ambayo nimeweka pale kwa posta pale juu, ama tumia enda Google tu Radio Fortune Africa, utatupata kwa njia nzuri sana. Tuko X, tuko TikTok na tuko Facebook page Radio Fortune Africa kwa njia iliyo nzuri sana. Tena unapoenda YouTube unatupata live mbashara na mambo ni mazuri kabisa. Neno la Mungu linasema hivi, karibu katika neno la Mungu asubuhi ile njema tena ya kupendeza. Jina langu ni Mathew Ndeva. Ni kwa neema tu ndicho kipindi, na kipindi hicho kujia kila siku ya Jumapili saa 11 hadi saa 4 asubuhi, nikiwa hapa na wadha wako, na Mungu anatenda makubwa. Kitabu cha Injili ya Yohana. Kitabu cha Injili ya Yohana, the Gospel according to St. John, asubuhi njema kabisa. Mlango wa 15 mstari ule mdogo sana, mstari wa 7. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo, nanyi mtatendewa. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo, nanyi mtatendewa. Jambo la kwanza, kubalini kukaa ndani ya Mungu. Kubalini kukaa ndani ya Kristo. Kaeni ndani ya Kristo na Mungu atawatenda mema. Na ninyi mkikaa ndani yangu na maneno na neno lake Mungu likikaa ndani yenu. Ndio tunapokuja nasema na neno litadumu milele, ya kwamba ikiwa utalikubali neno la Kristo likae ndani yako, utalikubali neno la Kristo likulinde, likutunze, utalikubali neno la Kristo liwe mwanga wa wokovu wa maisha yako, basi lolote utakalo kuomba kwake Bwana litatendeka. Bwana akutendee mema tena makubwa katika safari za huduma za kila siku. Moyo wangu na kuombea ya kwamba upate rafiki aliye wa kweli, kulingana na kitabu kile cha Yohana 15 mstari wa 13. Anasema hivi ya kwamba hakuna aliye na upendo kama huyu wa Kristo, yeye kumtoa maisha yake kwa ajili ya rafiki zake. Angalia, Kristo alitoa uhai wake uzima kwa ajili yetu. Alitoa maisha yake kwa ajili ya kutukomboa, na tumekombolewa. Tulikuwa tumerithi dhambi za Adamu tangu mwanzo, lakini kwa kuja kwake Kristo tumepata ondoleo la dhambi. Ametukomboa, ametuonekania, na zaidi ya yote ametufanya chombo chenye sifa na utukufu. Tunasonga mbele zake asubuhi tukisema, pasipo yeye hatungeweza, lakini kwa nguvu zake tumeweza. Bwana Mungu akupe rafiki wa kweli, si rafiki wa unafiki, atakayesimama nawe wakati wowote, hata katika mateso, wakati wa magonjwa, wakati una vitu, wakati umeishiwa, wakati una kazi, wakati kazi imeisha. Asubuhi hii njema kabisa, Pokea rafiki Yesu Kristo atakaye kusaidia na ni rafiki wa kweli. Jambo la pili, naomba Bwana Mungu akupe rafiki wa kweli aliye mwaminifu, mtu atakaye kuwa mwaminifu, utakaye kuwa na uaminifu ndani yake, mtu aliye faithful katika urafiki, marafiki aliye mwaminifu. Na Mungu yupo akulinde kupa rafiki aliye wa kweli, tena wa pili aliye mwaminifu. Na jambo la tatu, Mungu akupe rafiki aliye na moyo wake katika humility. Humility iko ndani yake. Ni mtu ambaye hata utakapomkosea, kesho mtakaporejeana, hatakumbuka makosa ya jana, atakuwa amekusamea na safari imeanza. Natamani katika mwendo wako wa kila siku, tamani Bwana akupe marafiki watatu: rafiki wa kweli, rafiki mwaminifu, rafiki ambaye pia ana moyo kama mtoto mdogo, ambaye atakaye kukosea siku zote atakusamea, na rafiki wako atakuwa wa kweli. Nasema hivi, ombeni lolote mtakalo nanyi mtapewa, bisheni naye mlango utafunguliwa. Kwa nini? Ikiwa mtaliweka neno lake Mungu ndani yenu na kutenda aliye mapenzi yake, na itakuwa ni baraka sana. Na Bwana wabariki na watende mema. Atukuzwe Mungu wa Israeli kwa ajili ya usikilizaji wangu na mtazamaji. Popote alipo abarikiwe, alindwe na atunzwe na Mungu. Siku zote mpa rafiki watakaosimama naye kuifanya hatima yake kufaulu, destiny yake kupanuliwa, na uwepo wake utakuwa na wewe. Asante Mungu kwa kulinda mtumishi huyu, na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Bwana kulinda, kutunza, kubariki na uwe na siku ya baraka, Jumapili njema uendapo kanisani. Ni kwa neema tu tumefika leo na ni kwa neema tu tumefaulu. 45 61 46 8 ndiyo till namba yetu. Asanteni na kwaheri. Bye bye.